Mwisho nikaenda hospitali kupima, kucheki figo sehemu hii hapa, na cheti ipo, sio nasema utani, na kifua hii sehemu yote nimeumia, na cheti ya hospitali ipo. Nilianza kuchukua PO3 polisi. Naona mimi nilikuwa karibu sana na wachimbaji, na wenyewe kama nasema uongo utauliza mchimbaji yoyote yule hapa kama nilileta matatizo au vipi. Tulikubaliana kabisa kwa moyo wa dhati, mawe yanayochimbwa hapa yawekwe, baadaye ijulikane mawe haya ni ya mwekezaji au ya mwenye shamba, nani anayejifanya kwamba na shamba hapa, na wakakamilisha hivyo. Nina muda mrefu mimi sijachukua mawe hapa mpaka imefika mifuko 10,152. Bwana, usichukue mifuko hiyo mpaka kazi ieleweke. Mimi nikakaa nyumbani, watoto wangu wako hapa.
Jagi Ngadule. Mimi ndio mmiliki wa hili shamba. Hili shamba linaanzia nje kutoka Karume naenda Mama Kiliga hapa nyuma hapa magharibi, linapakana na Selemani Chumvi, hilo shamba la marehemu babangu Sanane Jagi Ngadule. Basi mimi unaona sasa, mimi kesi inaendelea baraza la ardhi kata ya Izunya, nilikuwa najitahidi sana kuleta mazuio na sambaza mpaka kwenye uongozi wa mgodi hapa Mahagi, kitongoji cha Soya, kijiji cha Izunya, kata ya Izunya. Na yale mazuio nilikuwa na ainisha kwamba afisa madini na maana mrahaba wake achukue, wachimbaji wadogo wadogo wachukue na wao asilimia yao, na wengine tena kama vile hawa wakaguzi wa maduara wa mainspector na walinzi wachukue asilimia zao, isipokuwa yale mawe ya asilimia ya shamba ambayo sasa yananigusa mimi pamoja na Bambo Gervas, yasichukuliwe yale mawe mpaka hatimaye ule mgogoro utakapoisha. Ina maana maamuzi baraza la ardhi kata Izunya watakapoamua kwamba nani kachukua kitita ndio watakuwa na haki. Lakini vile vile yale mazuio hayakuwa yanatekelezwa tena upande wa huyu Bambo Gervas. Kwa nini nasema hivyo? Walikuwa tena wanajihusisha wachimbaji wadogo wadogo akiwemo Ibra kule mawe sasa alikuwa tena ananunua, ina maana Bambo anayauza yale mawe, na ambapo mimi nimeshaleta zuio na nimeainisha kabisa vizuri, na mpaka sasa hivi mimi nina ushahidi wa kutosha elelezo. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema kwamba mimi nilipomshinda Bambo Gervas baraza la ardhi kata Izunya, aliendelea kuwa anakatalia yale mawe, na ambapo mimi nimemshinda, na ile hukumu toka tarehe 21 mwezi wa 10 2021 mwaka jana ambao tumeuacha, unaona. Basi Bambo kama Bambo aliendelea kuwa na alinda yale mawe kiasi kwamba eti ya kwake, na ambapo mimi nimemshinda kesi, ina maana kisa kwamba mimi ananilindia yale mawe kwamba mimi ndio nichukue, yeye alikuwa anatumia nguvu na kunipiga, watoto wake walinipiga sana mpaka nikaenda chukua POC kule.
Kwa hiyo na wewe ulipigwa.
Walinipiga watoto wake na Bambo Gervas siku za nyuma hizo, unaona. Sasa hatimaye sasa
Leo tuna mgogoro huko hapa. Mgogoro wenyewe ni wa wazee wangu wawili, na waheshimu sana baba zangu hawa. Lakini hata kitendo wanachokionyesha hapa, hata kukaa pamoja mpaka tuwalazimishe. Kwa sababu gani? Ya mgogoro mdogo. Mdogo sana. Kwani machimbo haya yakiisha ndio undugu umeisha? Machimbo haya yataisha, yameisha mengi. Nzega kulikuwa na dhahabu, mzungu alitoka Ulaya, iliisha dhahabu. Wale wangegombana kwa sababu ya dhahabu ile, wangekuwa leo bado ugomvi upo. Hapa leo mnagombana. Mungu huyu fundi. Mwadori tuma wande kwa sembatelo kokata kokaya mawe. Mkwetaki. Msaje wanishi. Mwana na kuigesha mtitima kana makono kuraza hapo. Bang. Sasa nyie hapa mgogoro huu uko mahakamani. Ilianza mahakama ya Karumwa ya ardhi. Wakatoa hukumu yao. Wakati hukumu imetoka, afisa madini akaja kufungulia. Alivyofungulia tukapata amri nyingine ya mahakama ya ardhi wilaya Geita. Yenyewe itaendelea na utaratibu wake.
Na sisi kwa sababu mahakama imesema kuna mgogoro, tukaamua kusimamisha. Aliyesimamisha uchimbaji msimlaumu afisa madini wala mtu yeyote. Mimi ndo niliyemwambia afisa madini simamisha kwanza. Tusimamishe ili kila mtu atendewe haki. Walikuja watu ofisini kwangu, nikaita wataalamu wote ofisi ya kamishna, tume ya madini, wanasheria, tukakaa masaa 4 tunajadiliana mgogoro. Unaweza ukadhani kuna mgodi mkubwa sana, kumbe tu duara tu wenyewe huto hapo twasokomoko, hamna hata excavator hapa. Masaa 4 tukakubaliana sasa bwana, tukubaliane, busara ziko mbili. Moja, kwa kuwa nyie mna mgogoro, tuwaache wa Tanzania maskini waendelee kuchimba, mawe yao wayaweke pembeni, wagawane ya kwao, yale ya kwenu wenye mgogoro tuyaweke na ulinzi. Mkimaliza mgogoro mtagawana mawe yenu. La pili, gorojiro ngaza hao bakitakapo tukowawiza. Okay, mwana tukubaliane, tufunge kabisa mgodi, tumalize mgogoro. Mwanzo tukakubaliana, tukubaliane hivi, waacheni wale watu waendelee kuchimba. Kwa sababu hapa hawa mnaona wanafanya kazi hapa, msifikiri wataendelea kusubiri. Nyandorwa ikihira hawa wote hawa Bochi Maforonya Nyandorwa, hawa hawakaagi. Tukakubaliana, okay, sasa tunachimba, tunaweka hii mifuko kwenye eneo fulani, mkimaliza mgogoro mtakuta mifuko yenu hapa. Tukakubaliana. Baadaye tukasema tutoke nje tujadiliane. Walivyorudi wakaniambia, waziri, tunaomba tufanye kitu kimoja, watatudharau, funga tu. Nikasema baba, kwa kuwa amesema tufunge, nikampigia afisa madini, funga. Nataka niwape picha. Mnajichelewesha wenyewe. Hawa wazee na waheshimu, wako mahakamani, acheni jambo lao liende mahakamani. Lakini wakati jambo likiwa mahakamani, maeneo mengine ambayo hayana mgogoro, endeleeni kazi ya kuchimba.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.